Uzinduzi wa EP ya Lulu Diva. Wewe kama mtu ambaye unafahamu muziki vizuri, unatarajia kitu gani kutoka kwa Lulu Diva kwenye hii EP yake?
Ndio maana nimekuja kuangalia na naamini kitakuwa kitu kizuri. Industry yetu ina upungufu wa wanamuziki wa kike. Kwa tunavyomwona msanii kama Lulu Diva anapambana kwenye hili, tunaona na sisi sije tumsupport. Yeah.
Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba watoto wa kike ni watu ambao hawasapotiani sana, na tunaona Lulu Diva ni mtu ambaye anapambana sana ili kuupush muziki wake kufika mbele.
Waambie wanaokuja maswali kuhusu CORONA na Lulu Diva.
Yeah. Na Lulu Diva, yeah.
Haya.
Labda unadhani ni kitu gani kinachangia mpaka watoto wa kike wanakuwa wanashindwa kusapotiana wenyewe kwa wenyewe?
Amna, ni hulka tu ambayo zipo tu, watu washazizoea na wenyewe wanawake wanatakiwa wainuke waseme kama hizo hulka zinatakiwa zife.
Oh, yeah.
Yeah.
Yeah, labda unazungumza kitu gani kuhusiana na CORONA sasa?
CORONA kwetu sisi ni janga kubwa. Umeona tumevunja show zetu za Europe zote. Hivi ninavyozungumza na wewe, airport kiasi kikubwa nyingi zimezuiwa kwa watu kusafiri. Tunapambana pia yaani timu ambayo iko Europe irudi nyumbani.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahofia usalama wa Diamond Platnumz huko aliko na namna gani anavyorudi huku Tanzania ili kujikinga na CORONA.
Watamwagia dawa airport pale.